Na ushirikina una hatari kubwa sana. Miongoni mwa hatari zake ni kuwa huharibu amali za mja zote. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Umeletewa wahi ewe Muhammad na wale waliokuwa kabla yako katika mitume kuwa ukinishirikisha wewe, ukinishirikisha amali zako zote nitaziharibu na utakuwa katika wale waliokula hasara. Aambiwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yuko mbali kabisa na ushirikina, yuko mbali kabisa, naambiwa maneno makali kama ndio ujue kuwa jambo la shirki halina muhaba, kuwa eti fulani apendelewa aachiwa afanye shirki na fulani hata mitume wa Allah. Allah akataja orodha ya mitume katika Suratul An'am, kisha akasema walau ashraku, na lau kama hawa mnaowaona watukufu wa daraja mitume wangu, lau wangenishirikisha mimi, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote zingepondoka, isingekubaliwa hata amali moja. Na hawa ni mitume wa Allah, sisi nani?